Kuadhimisha siku ya wanawake duniani, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kote nchini kuwa mstari wa mbele katika malezi bora kwa watoto wa jinsia zote, kwa kuwa hiyo ndio njia pekee ya kuondoa tatizo la maambukizi ya virusi vya ukimwi vinavyoenea kwa kasi hivi sasa kwa vijana wa umri mdogo. Taarifa zaidi na Elisha Elia.
Ni siku ya mwisho wa juma, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anaitumia kuzungumza na jumuiya ya wanawake waliokusanyika kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Na hapa anatoa wito kwa wanawake kuwa mstari wa mbele kulea watoto katika maadili mema.
Watoto wetu wanateketea, wengi mno tayari wameshashika hayo maradhi. Kina mama, ndugu zangu, tuangalieni watoto, tuseme na watoto wetu, kila mmoja aseme na mwanawe. Lakini pia sio mwanao tu, mtoto wa mwenzio naye pia mwanao, anayesikia sema naye.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amewahakikishia wanawake kuwa wizara yake inazifahamu na itashughulikia changamoto zote za kijinsia zinazowakabili.
Wakati jitihada hizi zinaendelea, muwe na uhakika kwamba maslahi ya wanawake yamepata balozi wa uhakika.
Awali watu mbalimbali waliwasilisha mada zao ikiwa ni pamoja na masuala ya afya na uchumi.
Watu wamefanya kazi kwa bidii, wamefanikiwa, wana pesa, wanatambulika kwenye jamii, lakini ana kisukari, ana pressure, ana cholesterol, anatumia hela nyingi sana kujitibia.
Kuingia katika ufugaji wa kuku, kuna YouTube links nyingi ambazo zinaelezea jinsi ya kufuga kuku wa kisasa ili uweze kuendana na wakati.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.